Wewe ndio unateuliwa kwamba wewe bwana gombea, chukua fomu, gombea mwenyekiti. Ndio kanuni za Afrika nzima iko hivi.
Leo nipo na wachambuzi wa masuala ya kisiasa, masuala ya kijamii na mambo mbalimbali. Na leo kwenye mjadala wetu ambao nimewaita hapa wataalamu ambao watachambua ni kuhusu migogoro kwenye vyama vya siasa. Je, ni sehemu ya ukuaji wa demokrasia? Leo watatueleza. Ninaye Profesa Maganga ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa, lakini pia ninaye Ndonge Said Ndonge, yeye ni mkurugenzi wa watu wenye ulemavu wa chama cha AAFP, lakini pia ni mweka hazina wa chama hicho. Tuko hapa kujadili, je, migogoro ndani ya vyama vya siasa ni kukua kwa demokrasia? Tumeona vyama vingi vimekuwa na nguvu ndani ya taifa letu, lakini inapotokea migogoro mbalimbali, watu kadhaa ambao hawajakubaliana na mambo ambayo yako ndani ya chama wanatoka na kwenda kuanzisha chama kingine. Kwa hiyo leo wachambuzi wangu watanieleza hapa, je, migogoro ya namna kama hii ambayo inapelekea watu kutoka na kwenda kuanzisha vyama vingine vya siasa ni ukuaji wa kidemokrasia? Profesa Maganga, tuanze na wewe. Kwa mtazamo wako, hii migogoro ambayo inaendelea au inatokea ndani ya vyama vya siasa, na ikumbuke kwamba sasa hivi habari ambayo ina trend ni uchaguzi wa Chadema ambao utafanyika tarehe 21, na watu wengi wanahusisha kwamba pengine watatofautiana siku ambayo watachagua mwenyekiti ama viongozi wa kitaifa. Sasa mjadala wetu unasema migogoro ndani ya vyama vya siasa, je, ni kukua kwa demokrasia? Profesa Maganga, wewe ni mtaalamu, hebu tueleze nini unafikiria kwenye huu mjadala.
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza mimi kwa mtazamo wangu, kwa mujibu wa kanuni, migogoro katika vyama vya siasa sio kukua kwa demokrasia, ni kuzorota kwa demokrasia ambao kunatokana na uchwara wa kisiasa ambao unafanywa na wanasiasa ambao hawana nidhamu, kwa sababu vyama vya siasa vina katiba na kanuni inaruhusu viongozi kugombea. Sasa kama inaruhusu wanachama kugombea uongozi, sasa inapotokea migogoro, maana yake ni kuzorota kwa demokrasia kunaotokana na uchwara wa kisiasa unaotokana na utovu wa nidhamu wa baadhi ya wanasiasa. Migogoro katika nchi yetu baada ya kurejea katika mfumo wa vyama vingi mwaka 1992, mgogoro wa kwanza kabisa ulianza na chama kinachoitwa NCCR Mageuzi. NCCR wakati ule ilikuwa si chama cha siasa, ilikuwa ni taasisi ya kutetea na kuhamasisha watu wakubaliane na mfumo wa vyama vingi kurejewa nchini. Wakati ule Rais Mwinyi, Rais wa awamu ya pili, aliunda tume ya kukusanya maoni. Kwa Tanzania bara kulikuwa National Convention for Construction and Reforms, NCCR. Kwa Zanzibar kulikuwa na Kamahuru. Ni taasisi za kuhimiza na kuchochea mabadiliko ya vyama vingi. Baada ya mfumo wa vyama vingi kuruhusiwa, NCCR ikatokea mgogoro, wakagawanyika, ikaanzishwa chama UMD, chama cha siasa, NLD, chama cha siasa, na chama cha wananchi, na NCCR yenyewe ikageuka kuwa chama cha siasa. Lakini chama cha wananchi CCW ikaungana na Kamahuru ni kuanzisha CUF, Civic United Front.
Kwanza kuonekana zinatosha.
Na UMD mwenyekiti wake na mwanzilishi alikuwa ni Chifu Abdalla Fundikira, marehemu sasa hivi. Mwanachama namba 2 ambaye ndo alikuwa katibu mkuu ni Balozi Kasanga Tumbo. Nao wakaanza mgogoro. Ni chama cha kwanza kuwa na mgogoro. Wakafarakana, ikapelekea mwenyekiti akajiunga na CCM baadaye na katibu mkuu akajiunga na CUF. Wakakiacha chama Solemba kikarithiwa na watu wengine. Mgogoro wa pili baada ya muda mfupi ikatokea chama cha wananchi CUF CCU, CCW ambayo ilikuwa CUF, aliyekuwa mwenyekiti wake na mwanzilishi marehemu John Mapalala, James Mapalala, marehemu James Mapalala, na aliyekuwa makamu mwenyekiti kwa wakati ule Seif Sharif Hamad, na wakamng'oa kwenye mkutano mkuu Tanga mwenyekiti, na mwenyekiti akawa Dr. Msobi Mageni, naye marehemu. Huu ndio mgogoro wa pili. Mgogoro wa tatu ulitokea Tanzania Democratic Alliance TADEA, ulisababisha katibu mkuu wake kufukuzwa kwa sababu ya kwenda kushiriki uchaguzi Ileje. Wakati ule vyama vilikubaliana tushiriki uchaguzi wote mpaka katiba mpya, lakini chama cha Tanzania People's Party TPP kilikaidi kikashiriki uchaguzi ndogo Kwahani, na katibu mkuu wa TADEA na yeye akaondoka yeye binafsi na kundi lake kwenda kushiriki uchaguzi wa Ileje. Ukatokea mgogoro na katibu mkuu alifukuzwa.
kabla ya uchaguzi wa madiwani nchi nzima, maana uchaguzi mkuu wa kwanza ulifanyika wa madiwani pekee mwaka 1994. Baada ya uchaguzi wa mwaka 1995 ndio ukaibuka mgogoro kwenye chama kikuu cha upinzani NCCR Mageuzi, ambacho kada maarufu wa CCM Augustine Lyatonga Mrema alijiunga na chama hicho akawa mwenyekiti na akagombea urais. Na baada ya uchaguzi ukatokea mgogoro. Tena mgogoro ulitokea akiwa mbunge wa Temeke kupitia NCCR Mageuzi. Ndipo mwishoni mwa mwaka, katikati ya mwaka 1999 akajiunga na TLP na kuuachia ubunge wa Temeke. Akagombea ubunge wa jimbo la Kinondoni katika uchaguzi mdogo, akawekewa pingamizi. Kwa hiyo hakuweza kushiriki uchaguzi huo kwa sababu kuna baadhi ya waanzilishi na wanachama TLP walimshtaki kwamba amevamia chama. Alitangaza anaingia TLP na vyeo vyake. Ukawa mgogoro. Lakini baada ya muda mfupi TLP yenyewe ikawa na mgogoro, akagawanyika. Watu wengine wakaingia Chadema, wengine wakaingia CUF. Kwa hiyo CUF ikapata kuwa chama kikuu cha upinzani badala ya TLP. Lakini baada ya uchaguzi wa mwaka 2000 na baada ya maandamano ya Januari 27 kule Zanzibar yaliyopelekea vurugu na baadhi ya watu kufariki na wengine kuwa wakimbizi kwenda Mombasa kule, na wakaenda nje ya nchi, Ujerumani, Uingereza na baadhi ya nchi nyingine za Ulaya. Kaibuka mgogoro pia uliosababisha kuzaliwa kwa chama kinaitwa Ford kilichoongozwa na marehemu Ramadhani Mzee na marehemu bwana nani yule, nisahau kidogo, akina Hashim Namata marehemu naye na akina Antari Sangari na marehemu, ukawa mgogoro. Lakini baadaye CUF kukawa na migogoro mbalimbali iliyosababisha kuibuka vyama kama Jahazi Asilia, kuna chama kama Safina na chama Ford. Kwa hiyo ni migogoro ilikuwa namna hiyo. Lakini Chadema pia wakati wa mchakato wa uchaguzi mkuu mwaka 2005 kuliibuka mgogoro uliopelekea naibu katibu mkuu Bwana Paulo Kiala na katibu mwenezi Bwana Jacob Nkomola, wote marehemu, wakajiondoa wakajiengua kanisa sawa. Kwa hiyo mgogoro ulisababisha kuzaliwa Sawa. Lakini mwanzoni mwa mwaka 2014 pia kuliibuka mgogoro uliosababishwa kuzaliwa kwa Tanzania kinaitwa Chama Alliance for ACT Tanzania, Alliance for Transparent, ambao kwa kifupi alikuwa anaitwa ACT Tanzania, lakini baadaye alipoingia Bwana Zitto aliyokuwa naibu katibu mkuu wa Chadema ikabadilishwa ikaitwa ACT Wazalendo. Kwa hiyo ikasababisha kuzaliwa ACT Wazalendo. Lakini pia baada ya uchaguzi mkuu mwaka 2015 mgogoro wa CUF ulipelekea Maalim Seif aliyokuwa katibu mkuu wakajiunga na ACT Wazalendo. Kwa hiyo CUF ikameguka na Chadema. Kwa hiyo ACT ni muungano wa CUF na Chadema, wafuasi waliokuwa CUF na wafuasi wa Chadema. Kwa hiyo yote ni migogoro. Na migogoro mingine ilipelekea kuibuka kwa chama cha AAP, chama cha wakulima. Mgogoro ulitokea Democratic Party, ikaibuka chama hiki. Kuna mgogoro pia wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2010 baada ya uchaguzi, ikasababisha kuzaliwa chama cha CCJ na baadaye ikawa CCK na migogoro mingine midogo midogo. Kwa hiyo migogoro inasababisha kuzorota kwa vyama, sio kukua kwa demokrasia. Inasababisha uchwara wa wanasiasa kutokana na baadhi ya wanasiasa kutokuwa na nidhamu, utovu wa nidhamu za kisiasa. Sababu chama cha siasa kina katiba, kina kanuni. Inapotokea jambo lolote mnazingatia katiba na kanuni, hakuna haja kuwa na mgogoro. Kuna mgogoro pia 2010 ambao ulisababisha aliyokuwa kada maarufu ambaye aliwahi kuwa waziri mkuu aliondoka CCM akahamia Chadema, kusababisha Chadema kuwa na mafuriko makubwa. Hata mikutano mbalimbali ya mgombea huyo ilikuwa na mafuriko makubwa, lakini hakufanikiwa kupata urais. Kwa migogoro hii haisababishi kukua kwa chama cha siasa, kinasababisha kuzorota kwa chama. Lakini sababu zake inatokana ni uchwara wa kisiasa ambao unatokana na wanasiasa uchwara ambao hawana nidhamu ya kisiasa. Kwa sababu Afrika nzima ukisikia katibu mkuu anatangaza anayetaka mwenyekiti aje achukue fomu, taarifa tunatoa fomu, wanasema tu kiongozi wa chama kama mwenyekiti Katibu mkuu huwa wanaandaliwa na wazee wa chama. Kila chama kinakuwa na wazee wa chama, anaandaliwa. Kwa hiyo viongozi wa nidhamu, unakuwa na subira, unapewa nyadhifa mbalimbali. Mwenyekiti anapostaafu, wewe ndio unateuliwa kwamba wewe bwana gombea, chukua fomu, gombea mwenyekiti. Ndio kanuni za Afrika nzima iko hivi. Lakini unapojaribu kukinzana, unachukua fomu kwa kiburi, ukidhani kwamba kama huko Ujerumani ama Uingereza unaonekana huna nidhamu ya kisiasa. Na kwa upande mwingine unaonekana wewe unatoa pasi kwa adui. Kama yule beki wa Simba Che Kondo Maloni anatoa pasi kwa maadui, tunafungwa. Kwa hiyo na wewe unaoanzisha mgogoro kwenye chama, kukinzana na mwenyekiti, kumsema mwenyekiti vibaya, mwanadamu akamiliki. Lazima unaangalia mazuri yake.
Tupe jibu sasa. Kwa hiyo migogoro ndani ya vyama vya siasa ni ukuaji wa kidemokrasia ama sio ukuaji wa demokrasia?
Sio ukuaji wa kidemokrasia, ni kuzorota kwa demokrasia kunakotokana na uchwara wa kisiasa, kunatokana wanasiasa uchwara ambao hawana nidhamu.
Sawa. Asante. Nafikiri Maganga tumekuelewa. Mpe mic ndogo.